Saizi hata hao wengine wakubwa wakubwa wote ukiwaambia kuhusu mimi wanaingia mitini. Na kama wapo watie saini.
Nani aje?
Wote tu mabondia wakubwa.
Wewe uzito wako ni ngapi?
Mimi uzito wangu nacheza 72, 76 sasa yoyote. Kwa Tuanzie 69.
72, 76. 69 iko nani? 69.
Angalie pale.
Mfaume.
Mfaume yuko 69. Ila ni kapteni wangu.
Kwa hiyo akitaumana.
Akiwezi kuumana.
Mwakinyo.
Si bondia. Mwakinyo naweza nikamzungumzia Mwakinyo ni bondia, tena ni bondia mzuri. Katika tasnia ya ngumi naweza nikamuita ni blaza. Umeona? Lakini kwa kuwa ngumi ni biashara tunacheza. Ngumi ni biashara, siongei kwa mabaya wala simzungumzii kwa mabaya. Mwakinyo ni bondia mzuri. Tanzania ni bondia mzuri, anaiwakilisha Tanzania vizuri. Ila katika ngumi za kibiashara akatokea promoter akatuweka na Mwakinyo tunacheza naye kwa sababu mchezo wetu ni wa kupigana. Sio Mwakinyo tu, mabondia kibao hapo wakubwa wakubwa, ila wana rekodi zao nzuri.
Nataka uniambie kitu kimoja. TPBRC imemwamuru bondia Pius Mpenda kuilipa taasisi ya Save Talent Sports Academy kiasi cha shilingi milioni 6 ndani ya siku 14.
Yes.
Hii ni taarifa ya kweli?
Hiyo taarifa nakanusha, sio taarifa ya kweli, sio taarifa ya kweli, nakanusha tena, sio taarifa ya kweli. Zaidi nipende kuambia ndugu wa Tanzania na mabondia wenzangu tuweze kujua katika tasnia ya ngumi tunaingiliwa na matapeli katika ngumi. Huyu bwana wa Save Talent kiufupi naweza nikamuita ni tapeli kwa sababu kweli nakubali alinipa mkataba na alivyonipa mkataba akashindwa mkataba yeye mwenyewe. Alivyoshindwa mkataba na kuvunja mkataba akashindwa. Kwa hiyo alivyoshindwa kuvunja mkataba mimi nikaachana naye na nikaendelea na mambo yangu. Umeona?
Maana wewe sio ulovunja masharti ya mkataba.
Yeye ndio alioshindwa masharti ya mkataba.
TPBRC wanakuambia ulipe milioni 6, ni kweli taarifa umepata au
Huo mkataba kwanza hatujasainishana kwenye TPBRC na shangaa TPBRC wameuingiliaje huo mkataba?
Kwa maana yake kwamba wewe ni uko huru na wala huna tatizo na mtu yoyote.
Mimi sina tatizo na mtu yoyote, lakini huyu bwana mimi nilimwambia kitu kimoja, kweli kwa kuwa tuliingia mkataba na tukakubaliana, ila umeshindwa mkataba, mimi nitakulipa stahiki zako unazonidai husika, na ambayo pesa anaonidai mimi nakiri kabisa na nasema ananidai pesa ndogo sana.
Anakudai shilingi ngapi?
Ndogo sana. Ndogo sana.
Na bado hujalipa lakini.
Kiufupi na sasa nikasema hanidai kwa sababu hajakizi vigezo vya kimkataba yeye mwenyewe. Yeye ndio kashindwa mkataba, mimi namlipaje? Kiufupi labda niseme tu kwa in short in clear, hanidai chochote. Huyu mwasisi wa Save Talent hanidai mimi. Zaidi anatumia nguvu kubwa mpaka kutoa corruption kwa ajili ya kutaka kunikandamiza. Yaani anadiriki kutoa nguvu kubwa mpaka kutoa rushwa ili anikandamize mimi. Lakini ukweli nasema hivi, huyu bwana hanidai kwa sababu mkataba akashindwa yeye. Na kashindwa mkataba baada mimi nilivyotoka Uganda na nimerudi hapa na ubingwa wa dunia. Ndio mambo yakaanza kwenda mchaka ovyo ovyo. Umeona? Amekuja amepotezea zile mada. Of course ilikuwa kama mwezi wa ngapi hivi nimeshasahau, zimepita kidogo. Amesikia nimeenda Dubai nimerudi, zimepita kama miezi 6, 7 au 8. Kasikia nimeenda Dubai nimeshinda, kajua tayari nimekuwa tajiri bilionea, anakuja anaanza kufufua vitu vina vipo. Sasa hizi zinakuwa ni njaa tu za watu. Sisi mabondia kweli tunajitahidi tunacheza, lakini tunacheza labda tuweke wazi, tunacheza sio kwa faida kubwa. Wewe ukiniona nimeenda Dubai kama hivyo nimeshinda, usizani nimeshinda mabilioni. Kule naenda nacheza hela ya kawaida sana. Kushinda ni juhudi yangu mimi bondia. Unaweza nikashinda na nikarudi na milioni 2, naweza nikashinda nikarudi na milioni 1 kutokana na makubaliano ya mimi na promoter aliniletea ule mkataba. Umeona? Kwa kushinda mechi sio kupata pesa, ila pesa zinakuja baada ya kuitengeneza rekodi yako vizuri, pesa zitakuja. Sasa ndugu yangu alivyoona hivyo akajua tayari nimekuwa bilionea. Ila mimi kiufupi namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi katika tasnia yangu ya ngumi sana namtumainia Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ni bondia mchanga, naweza nikajiita bondia mchanga kwa sababu tasnia ya ngumi nimeanza 2021 ambapo pambano rasmi nimeanza kucheza mwezi wa 7. Umeona? Mwezi wa 7 mpaka saizi na mapambano 8, ili pambano langu la 8. Nimeenda kuuzwa Ujerumani. Sio, unaelewa? Pambano langu la mwisho la nimepoteza, nimeenda kuuzwa Ujerumani. Baada ya kufika Ujerumani naambiwa hii mechi ni ya kupigwa na mimi nimeenda kupigana, alafu nimeshafika Ujerumani.
Yaani umeuzwa.
Naambiwa
Promoter anakuambia hii mechi ya kupigwa.
Naambiwa hii mechi ni ya kupigwa, wakala wako hajakwambia. Sasa vitu kama hivyo ni changamoto za kimchezo na mimi inaniuma mpaka leo. Sawa, namshukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu kanifuta machozi, nimeenda Uganda nimerudi na ubingwa wa dunia. Nimeenda juzi Dubai nimempiga mtu TKO. Ni juhudi zangu mimi na Watanzania wananiombea kwa Mwenyezi Mungu, lakini kuna watu wanajitahidi kutumia nguvu kubwa kunifelisha. Mimi nimetoka Mpanda Katavi kuja kuitafuta ngumi Dar es Salaam. Sijui unanielewa? Nimetoka Mpanda nimebeba kibegi na shuka ndani na shati. Nasema naenda kutafuta ngumi, nafika najiunga nako. Bado novice.
Juzi hapa 2021. Saizi mimi Tanzania ni bondia namba moja na mwenye renki ya nyota 2. Saizi hata hao wengine wakubwa wakubwa wote ukiwaambia kuhusu mimi wanaingia mitini. Na kama wapo watie saini.
Nani aje?
Wote tu mabondia wakubwa.
Wewe uzito wako ni ngapi?
Mimi uzito wangu nacheza 72, 76 sasa yoyote. Kwa au kuanzia tuanzie 69.
72, 76, 69 iko nani? 69.
Angalie pale.
Mfaume.
Mfaume yuko 69. Ila ni kapteni wangu.
Kwa hiyo akitaumana.
Akiwezi kuumana kapteni wangu.
Mwakinyo.
Si bondia?
Uzito wako pia.
Mwakinyo naweza nikamzungumzia Mwakinyo ni bondia, tena ni bondia mzuri. Katika tasnia ya ngumi naweza nikamuita ni blaza. Umeona? Lakini kwa kuwa ngumi ni biashara tunacheza. Ngumi ni biashara, siongei kwa mabaya wala simzungumzii kwa mabaya. Mwakinyo ni bondia mzuri. Tanzania ni bondia mzuri, anaiwakilisha Tanzania vizuri. Ila katika ngumi za kibiashara akatokea promoter akatuweka na Mwakinyo tunacheza naye kwa sababu mchezo wetu ni wa kupigana. Sio Mwakinyo tu, mabondia kibao wapo wakubwa wakubwa, ila wana rekodi zao nzuri.